Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Naitwa Japhet Ngailonga Hasunga, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu ya Serikali, ambayo leo tumepata nafasi ya kuja kutembelea huu mradi mkubwa wa usafirishaji wa umeme ambao unajulikana kama Backbone, ambao lengo la mradi huu kama tulivyoelezwa ni kuunganisha nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya, ambapo itaenda mpaka hadi Ethiopia, lakini pia kuiunganisha nchi ya Tanzania pamoja na nchi ya Zambia, yani nchi za kusini mwa Afrika. Sasa mwaka jana tulikuja hapa tukapata maelezo kwa undani, lakini kulionekana kuna changamoto katika utekelezaji wa huu mradi. Changamoto zilizobainika zilikuwa karibu kubwa, zilikuwa mbili. Ya kwanza, baadhi ya wafadhili wale waliokuwa wameahidi kutoa fedha walikuwa wamejitoa na hivyo kuathiri mradi mzima kwamba sasa usingeweza kukamilika, na tayari serikali ilikuwa imeshatumia zaidi ya dola za Marekani milioni 400 na kitu katika kujenga miundombinu hii ambayo unaiona hapa imejengwa pamoja na kuunganisha nchini Kenya. Hilo ilikuwa ni changamoto ya kwanza, lakini changamoto ya pili iliyokuwepo, tuliona mwaka jana tulielezwa kwamba kituo cha kupozea umeme, yani ile substation ya Shinyanga isingeweza kujengwa kwa sababu wafadhili walikuwa wamejitoa, pamoja na kituo cha kusambazia umeme cha kuunganisha Iringa ambacho ndio kingeenda mpaka hadi Tunduma. Sasa kutokana na hilo, kamati yetu iliona kwamba zile fedha zilizokopwa zimetolewa mara ya kwanza na zikajenga miundombinu, kama miradi hii, yani ile substation ya Shinyanga, ya Iringa pamoja na ile miundombinu ya kwenda kuunganisha Tunduma, kama isingekamilika, zile fedha ambazo zilitumika zilionekana kutokuwa na thamani, kwa sababu umetumia fedha, umejenga miundombinu, lakini haiwezi kutumika kwa sababu hujafikia yale malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo leo kamati ilikuja kujiridhisha maendeleo ni yapi tumefikia, na nyinyi wote mmeshuhudia pale, tumeelezwa vizuri kabisa kwamba sasa serikali imeamua kujenga substation ile ya Shinyanga kwa fedha za ndani ili kuhakikisha kwamba mikoa ya kanda ya Ziwa inaunganishwa katika swala hili la nishati na tuweze kupata nishati iliyotimilifu. Kwa hiyo tumelifurahia. Lakini la pili, tumeambiwa kwamba kule mradi wa Tazam kutoka Iringa mpaka hadi Zambia nao tayari wako kwenye hatua za manunuzi za kumpata mkandarasi wa kutekeleza ule mradi, ambapo sasa ukikamilika ule mradi utatuunganisha pia na mikoa ile ya kusini, kusini magharibi, ambapo itaenda kule Songwe, Rukwa, Katavi, Kigoma na mpaka hadi utaenda tena kuunganisha kule Nyakanazi. Sasa hatua hizo ndio kamati ilitaka ipate maelezo ya kina namna gani serikali imejipanga katika kutekeleza hayo, lakini tumeambiwa kabisa imejipanga vizuri na tumeona jitihada ni nzuri, na sisi tunaipongeza serikali. Tutakuwa wakati wote tutafuatilia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba miradi hii ambayo ilikuwa imepangwa kwa muda mrefu inakamilika. Tunataka serikali ihakikishe kwamba inatekeleza hii miradi kwa wakati. Tumejifunza kwamba miradi mingi inachukua muda mrefu sana kuliko ule ambao ulikuwa umekubalika pale awali, na hivyo kusababisha ongezeko la gharama kubwa. Sasa tunataka kwamba kila wakati kama kwa mfano hii substation ya Shinyanga wamesema wataijenga kwa miaka 2, tunataka ndani ya miaka 2 iwe miaka 2. Ikizidi hapo gharama zitaongezeka za kumlipa mshauri na mambo mengine yataongezeka. Sasa hiyo inawaletea Watanzania gharama ambazo sio za msingi. Kwa hiyo tumewaambia wasimamie kwa ukamilifu, na ndio maana tunaona hata sisi kamati tunafuatilia kwa karibu, tunataka tuhakikishe kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini jambo la pili, tunataka kuiomba serikali wahakikishe kwamba sasa hivi watoe fedha mapema za mwanzoni za kianzio, yani advance payment kwa ajili ya utekelezaji wa ule mradi wa Shinyanga, kwa sababu wasipotoa ule mradi hauwezi kuanza. Kwa hiyo ile miaka 2 hatuwezi kuanza kuhesabu mpaka pale serikali itakapokuwa imetoa advance payment. Sasa tunaitaka serikali itoe advance payment ili tuanze sasa kujua sasa miaka 2 itaishia lini, na mradi huu umekamilika hata kabla hatujafika 2025 itakuwa ni ambazo zinahusika, kwa sababu wanaotekeleza mradi ni TANESCO, lakini wanapita katika maeneo mengine ambayo sasa kuna taasisi zingine ambao ni wadau wanatakiwa pia washiriki kikamilifu. Kwa mfano TANROADS, kuna gharama za kusafirisha mizigo ambapo kama mlivyosikia wanasema sasa hivi TANROADS wamepandisha sana.
Sasa wanapopandisha katikati, wakati tayari tulisha saini mkataba, unasababisha kuongezeka kwa gharama za miradi. Sasa haya tunafikiri kwamba yanaweza yakazungumzwa ndani ya serikali na tukayatatua kusudi kusiwe na ongezeko la gharama. Lakini pia kuna masuala ya kodi, masuala ya VAT, masuala ya GN. Vifaa vya namna hii ambavyo vinatakiwa kwamba visilipiwe kodi, yani viwe tax exempted. Basi wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba miradi hii wanapokuwa wamesaini mikataba wahakikishe kwamba sasa wanafuatilia na wanatekeleza kwa wakati kusudi miradi iweze kuisha kwa wakati ule uliokusudiwa. Kinyume cha hapo utakuta kwamba wanachelewa kutoa vile vibali, wanachelewa kutoa GN, mkandarasi anasimama, anakuwa ameweka vifaa, ameweka baadhi ya miundombinu, hatekelezi mradi mpaka hadi anasubiri GN. Sasa hii inatuumiza sana Watanzania. Kwa hiyo tuna imani serikali wakifanya kazi kama timu, wakatekeleza kwa pamoja, kila kitu kitakwenda vizuri.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.